Mashindano ya Olimpiki ya walemavu yamekamilika mjini Tokyo, Japan hii leo huku Kenya ikimaliza na medali moja pekee ya shaba.
Mike Okinyi mjini anatuletea mengi zaidi kutoka mjini Tokyo.
Kwa mara ya kwanza katika kipindi kirefu, timu ya Kenya ya Olimpiki ya walemavu ilipata ufadhili wa mapema na wa kutosha kutoka kwa serikali na washikadau wote, lakini matokeo yalikuwa duni.
Ya, ukweli ni kwamba katika Mkenya wa kawaida labda angeweza kuangalia asema mwaka huu labda kulikuwa na utepetevu, sivyo? Maana ukiangalia katika timu ambazo ama wachezaji ambao tulio wachagua ni wale ambao ni the best katika nchi.
Kenya ilikuwa na wanariadha 7, mpiga makasia mmoja na mnyanyua uzani mmoja. Mashindano hayo ya Paralympic yalijumuisha wachezaji 4403 katika michezo 22, zote zikiwa na vitengo 539 kwa jumla. Wachezaji 9 pekee ndio waliofuzu kutoka Kenya.
Tuna changamoto kama KNPC ya kuweza kuanza kutafuta new talents, wale vijana wadogo wa kuweza kufeed in, maana wenzetu hawa ambao tuko nao pia umri nao unakuja.
Serikali tayari imeanza mikakati ya kuhakikisha Kenya imeanza maandalizi mapema kwa michezo ya mwaka wa 2024.
Tunaanza kufikiria Olympics ijayo, na tukiwa hapa tuko tunaitafuta vifaa yale mazuri zaidi.
Uchina ilimaliza katika nafasi bora zaidi duniani katika michezo hii na medali 205, dhahabu 95, fedha 59 na shaba 51. Kengele tayari kimegongwa kwa mashindano ya Paris mwaka wa 2024, mashindano ya Paralympic. Kenya itabidi ifanye juhudi ili kuhakikisha kwamba wanariadha watafanya vyema zaidi katika mashindano hayo. Mike Okinyi, Citizen Nipashe, katika uwanja wa Olimpiki Tokyo, Japan.